Asante sana. Asante. Nakushukuru sana. Habari ya Pemba? Kwema. Asante sana. Asante sana.
Naambia ni msumbufu sana wewe.
Bwana
Msumbufu sana.
Asante. Basi mimi nashukuru. Asante. Bali kiongozi hapa. Niwashukuru sana. Mimi naona hapa panatosha.
Asante sana.
Asante.
Kila lenye heri.
Asante sana. Asante. Jamani nawashukuru sana. Haya, asante. Haya, nawashukuru. Kikao cha umma hapa halmashauri kuu walikuwa wanateua bodi ya wadhamini. Sasa kwa mujibu wa sheria, kikao kinapokuwa kinateua bodi ya wadhamini inasema lazima ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iwe na mwakilishi. Kwa ndo walituandikia barua wakaomba tuje kwamba watakuwa na kikao cha halmashauri kuu kuteua bodi ya wadhamini. Kwa mimi ndo nimekuja sasa, na wamefanya uteuzi wa bodi ya wadhamini kwa sababu wale wadhamini wao muda ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo ajenda imekwisha, sasa mimi naondoka, waendelee na ajenda zao zingine zinazofuata.
Okay.
Pengine wewe umeonaje sasa maendeleo ya ajenda zao, na kama msajili ambaye ni mlezi wa vyama vya siasa, pengine kila kitu kipo sawa?
Ajenda iliyonileta mimi ni ajenda ya uteuzi wa bodi ya wadhamini. Ajenda zingine ni za kwao kama chama. Sasa wakishafanya ajenda zao, kama kuna ajenda inatuhusu kwa mujibu wa sheria, watapata watuletee taarifa kwa mujibu wa sheria pale ofisini kwetu. Wakishaleta ndo tutaona inafaa au haijafaa.
Katika hiyo ajenda ya wadhamini, mchakato umeenda vizuri na umeridhika nao?
Umekwenda vizuri kwa sababu nilikuwa naona pale kuna wadhamini ambao wamependekezwa, alafu wakaulizwa wale wajumbe wa halmashauri kuu ambao wapige kura, ambao wanakataa, ambao wanakubali, baada ya kusoma wasifu wa kila mdhamini. Sasa wale wanaokubali wamesema wanakubali na idadi yao imekuwa wingi, karibuni wote walikuwa wamewakubali wale wadhamini waliopendekezwa na kamati kuu ya Chauma.
Asante sana.